Afternoon, we are coming to you from Gilgil sub-county in a place called Oljorai, and this is in the far-flung areas within Nakuru County, almost bordering Narok County. And here in Oljorai, what is happening right now is in a few, we will be going to a session that is being held by the minority whip at the Senate, and that is the Narok Senator Ledama Olekina, who is here to meet the communities living in this area. What are some of the concerns that these people have with regard to development? Because this is an initiative of not just bringing together those who feel that their needs have not been addressed by the current government, but also emerging issues, especially at a time when the country is preparing for the 2027 general election come August. So these minority communities have been drawn from different parts of the country. Nakuru is generally a cosmopolitan county, but right now we are going to go to the main program where the master of ceremony is going to go into the meat of the matter as Ledama Olekina leads the delegation of leaders to address the matters arising from Oljorai.
Viongozi mlioandamana na wao, viongozi. Na Yesu asifiwe. Hebu semeni karibuni wageni. Tunawapenda. Pande mumesema tunawapenda. Mugeni njoo. Basi hatuna mengi, ni kuwakaribisha na tunawapenda na tunawaheshimu na tunaamini kwamba hii siku ya leo ni siku ya Oljorai kupona katika safari ya miaka 42. Tumepita milima na mabonde, lakini leo si Mungu amekuja. Si tuko na matumaini makubwa. Senator, karibu sana area la Oljorai. Tunajua hiyo ni kikosi ya Rais William Samoei Ruto ndiye amewatuma hapa. Sio ni kikosi ya kiongozi wa nchi? Na si alikuwa hapa akatuahidi mambo mazuri? Si ametumana? Si mambo ni mazuri? Basi tunawaheshimu na tunawapenda. Kuja kwenu ni baraka kwetu. Hii safari imekuwa safari ndefu. Tumekuwa katika hii shamba zaidi ya miaka from 1978. I think you can calculate the years. Kutoka baba yangu huyu mzee unaona hapa atajieleza, Seuri, walikutwa wazungu walienda ADC ikachukua shamba ikainherit wale wafanyikazi, na hawa wafanyikazi wakazaana, tuko kizazi cha 4 na watu hawana makao. Tunajua hiyo shida. Rais tunamshukuru kwa sababu alikuja Kongasis akatuahidi atamaliza hii shida na hatutarudi kulia tena. Na alikuwa mwezi 2 tu pale na leo ametumana. Si tunashukuru rais? Wangapi wanashukuru rais kwa sababu ya kutumana na kwa sababu ya kusimama na sisi? Mimi sitaki munipe wiper, nataka munipe two term. Wangapi wanashukuru rais? Two term. Tuko hapo. Basi tunashukuru jeshi la rais, tumetiwa, tunawapokea kwa kujua shida yetu imefika mwisho. Ya mwisho, hii shamba ilikuwa la ADC na tumesumbuana na jamii mbili tatu kutoka Rari Nyakenywa na Solai, na rais alipoingilia alitatua na watu wa Solai leo wanapatiwa title deed zao by Monday. Rais ametatua na akatafutia jamii ya Rari Nyakenywa shamba ili waondokee jamii ya Oljorai iweze kutabasamu. Si tunafurahi kwa sababu ya hayo? Hii historia ni mrefu, mashida ni mingi, na nimefurahi sana Senator kwa sababu tumekuwa tukikulilia. Nimekuja boma yako zaidi ya mara 10. Na hawa wazee wale wanaenda kwa senator wainue mkono hapa. Tulikuwa tunaleta haya malilio kwamba hii area tumeumia kiasi, hatuna mashamba. Lami inakuja inaitwa Kinyasa. Stima rais alilaunch kwa Mama Grace akatuwekea pesa. Hiyo pesa hatujawahi ona, tuko kwa giza mpaka leo.
Asante.
Tunapigia rais makofi kwa sababu ya kutuma jeshi lake, na tunajua mambo yetu yatafika mwisho.
Asante.
Ili nisitoke bila kumaliza langu moja. Vijana wetu wako hapa, utasikia mambo yao. Wamama wako hapa, tunaona empowerment kwa ma TV. Na juzi nilikuwa kwako ukaniahidi utakuja kutufanyia hayo maneno.
Asanteni sana Seneta, tunafurahi, tunashukuru hii jamii na kutegemea, na tunajua serikali iko na sisi, na tunashukuru serikali, yale tuko nayo tunajua yatafika mwisho.
Right. Asante, makofi kwa mama. Pigieni yeye makofi. Umesikia hayo na amekwisha zungumza na najua ya kwamba notes zinaenda. Najulishwa ya kwamba pia mgombea kiti cha useneta Nakuru County Cheruiyot yuko pamoja nasi, ainue mkono awasalimu. Asante, pigieni ya makofi. Asante sana. Ningependa pia kumkaribisha Ann Nashipai, karibu sana, dakika 3 pia.
Wananchi wa Oljorai hoye! Wananchi wa Oljorai, ni nyinyi mumetokea hivi? Pande hii ni nyinyi mumetokea hivi? Nione nduru ya Mheshimiwa Ledama, nione two term ya President Ruto, na nione makofi ya Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Senator, mimi nina furaha mingi sana siku ya leo. Hii ni historia inajiandika leo, na ilijiandika siku ya Jumapili ulipo land hii Oljorai. Wamama walipata uhai, watoto wakapata uhai, na sisi wote tukakushukuru kwa ujio wako. Tunasemanga mgeni njoo, mwenyeji apone. Ninakushukuru kwa sababu maongeo yameongewa. Sisi mzee wangu amezaliwa hii shamba, mimi watoto wangu karibu waoe na bado hawana hati miliki. Lakini kwa ile clip Mheshimiwa Ledama aliweka NTV, alisema tunataka hii maneno iishe once and for all. Mheshimiwa, viongozi wengi wameingia hapa na tunakutuma kama Yoshua ufikishie President wetu Ruto. Hatutaki historia ya shamba iende tena siasa mwaka huo ambao unakuja. Tunataka, kwa sababu sisi ni watu wa two term, tunataka tutatulie hii maneno ya shamba once and for all. Semeni once and for all. Mheshimiwa Senator, sisi tumekaa kwa giza, na mzee mmoja akasema mahali giza iko sheitani yako. Sisi mheshimiwa, tumenunua candles, tumetajirisha Sun King na makampuni zingine za solar. Stima sisi kwani hatuishi Kenya? Tunaomba kwa sababu umekuja na PS wa stima, asirudi Nairobi, ajenge nyumba hapa, tuwekewe stima ili maisha yetu yabadilike. Na ninakushukuru kwa sababu kwa ujumbe nilikuambia watu wetu wako na shida ya stima. Watoto wako na TVET, polytechnics hazina stima, practicals wanaenda sokoni. Hiyo yote tunaomba yaishe. Pili, tunakuomba mheshimiwa, kwa usaidizi wa mbunge wetu Martha Wangari, tumesaidika kuletewa registration of ID cards. Juzi hapa Oljorai zaidi ya watu 200 walirejesta ID cards. Jamii zetu ambazo ni minority hawakuwa na vitambulisho, na tunakushukuru Rais kwa sababu uliondoa hii mambo inaitwa vetting. Watoto wetu wanaenda wanajaza ID na zinapatikana. Langu la mwisho, juu sitaongea sana juu nimefurahi sana. Mheshimiwa, tunaomba unapoenda kwa rais, sisi kama chama cha Raila Amolo Odinga tunaingia kwa hiyo serikali kama equal partners, hatuingii kama watu wengine hivi hivi.
Asante.
Watu wa Raila wako wapi hapa?
Asante, asante.
Kwa hayo mengi na machache, abantu aminto mbuyamore, watu wetu wa Kalenjin yomune, wa Kisii mbuyamono, Loma asaenda suba, ando nyumba muriega, Waturkana ejogo.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Asante sana. Mpigieni makofi. Basi kanyumba utajengewa hapa. Kanyumba utajengewa hapa na kanyumba katakuwa hakuna stima. Ya, kwa sababu hapa hatuna stima. Abantu ba mindo banyakole yakwe. Hiyo mumesikia. Basi naenda moja kwa moja mpaka sehemu ya mazungumzo, na asante sana kwa sababu ya hawa viongozi ambaye wako hapa. Pia nasikia kuna wagombea wengi, Mungu awabariki mkiendelea kugombea, na hata kuna wagombea wa viti vya bunge, viti vya MCA, na hata MCA watarajiwa na wale wa kitambo. Nasikia pia kuna Wangoi Nyambura, mgombea wa kiti cha hapa Gilgil MP. Asante sana. Lakini katika yote nataka kwenda moja kwa moja kumpatia mzee Sikalo Ole Salulunga. Ardhi hii inatakaje? Dakika 3, mimi naangalia saa.
Angalia kwa huko.
Haya, Bwana asifiwe. Mheshimiwa Ledama na wageni wako, amjambo. Karibuni katika area hii ya Oljorai. Mimi naona imeongewa sana, lakini nitaongea kuhusu ardhi, maana mimi nilikuwa mfanya kazi wa hapa shamba hili la ADC. Hili shamba lilikuwa la mzungu anaitwa Block, ambayo wazazi wetu walifanya kazi kwa hili shamba. Wakati Block alipotoka ADC Block akausia ADC mwaka wa 1974. Tukafanya kazi na idara ya ADC mpaka wazazi wengine wakahaga na wengine wakakuwa wasee, bado tukiwa hapa. Bwana Senator, nashukuru sana serikali ya Rais Samoei Arap Ruto, maana alikuja kwa Kongasis na akatuahidi kwamba atatatua mambo ya hili shamba, na ninajua kwamba kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu wewe utatusaidia kusukuma na kumkumbusha mtukufu Rais ili apate kutumalizia sisi hili shamba. Hili shamba lilikuwa ekari 24, eka 10,000 ikaenda katika phase 1. Ikabaki eka 6,000 ambayo ilienda phase 1, phase 2 ilikuwa eka 10,000, phase 1 ikawa eka 6,000. Ikabaki ili shamba ambayo ni eka 8,000. Ili shamba 8,000 sijui ilienda namna gani mpaka ikasambakana ni Asulai huko Rio Bay. Baadaye tukasikia kwamba Rio Bay wamebadilisha au wameuza shamba wakausia Lare Nyakenywa. Saa hizi tukiketi hapa tunajua kwamba hadi ya president ni kwamba alipe wale watu ya Lare Nyakenywa, maana hawajawahi kaa hii shamba. Walinunua shamba, lakini kuna wenyeji ambayo ni sisi tunakaa katika hili shamba. Hii watu unaona hapa, ukipiga hesabu kutoka hiyo mwaka yote, watoto wamesaliwa, watoto wakasaa, wajukuu wakasaa, mpaka tukafika mpaka sasa pale tupo. Tukiendelea tena zaidi, bwana senator, itasaliwa wengine wengi ambaye shamba itatutosha. Kwa hivyo tunakuomba kwa heshima kuu, katika hiyo historia hiyo umesikia, si tumevumilia na tumesika watu, tuko na makaburi mingi hapa. Bwana Senator, hapa tuko jamii mingi.
Asante.
Tuko na jamii ya Wamasai, tuko na jamii yote ya Kenya, na sisi wote tunajua siku ya leo Mungu amekutuma wewe kwamba uende umweleze Rais wa Jamhuri wa Kenya kwamba tuko pamoja na yeye na tumalizie mambo ya shamba na tuendelee na maendeleo.
Asante. Pigieni yeye makofi. Asante sana mzee wetu. Asante.
Haya, tuseme tutam rais.
Haya, ngoja. Asante.
Tutam. Asante sana.
Asante. Tafadhali, tafadhali ukisimama kuzungumza, angalia pale kwenye kamera zetu na tuweze kuenda straight to the point. Nataka nimuombe baba yetu Olesena Tinyego pilotu inosaki yiok ena siai aljamba. Alafu wanaposimama, ningependa hawa viongozi, kwa sababu ni viongozi, nisaidiwe tu waende waketi sasa pale. Asanteni sana. Wapigeni makofi wanapoenda kuketi pale, nisaidiwe waende pale, na hii viti sasa iondolewe, ibakishwe changu tu peke yake. Hii yangu tu. Wacha hii ni yangu, hii ni yangu. Asi, ora anapozungumza ninaweka saa. Alafu ng'orare enda dule enda. Eria. Oltung'ani ake ng'ora ake oltung'ani. Ele likimbung'ita amu lelde dii iyie otii ende.
Ndio.
Haya.
Ndio nang'as airoroki olorere. Ore taa enedukuya kajoki ntae pooki entasupa.
Anasema ya kwanza, hamjambo.
Entasupa.
Hamjambo.
Jambo sana. Kwa nini nyinyi hapana furahi na Mungu leo alikuja kwenu? Mimi nataka nyinyi naonyesha furaha yenu Mungu nabakia nyinyi mpaka siku yako nikafika hapa, sababu Mungu narudia sasa nyinyi kusabia hapa. Kusabia nyinyi wenyewe hapa. Kwa jina la Mungu, kweli au uongo? Kabla hajaongea mingi, sababu mimi mzee, hata kwa bahati ya Mungu mimi nashukuru Mungu sababu rika yangu kuonekana sasa ulijulikana hapa.
Ng'ura enda toki.
Ya amu ambo ngakaja mekenda mana balukuny. Asante sana. Sisi siko pamoja. Yuko na amani. Nikashukuru Mungu sababu alikuja kuleta uongozi na kuja kuokoa sisi kwa shida yetu. Nasema asante. Hata mimi nilikuwa nasema mimi Masai, lakini najua sasa Kiswahili yetu na nyinyi iko tofauti. Ero Masai. Kajo tado bening ele likorere, pemejo pemeji kaata enkalo.
Iroroki iyie amu kaibelekeny enkutuk. Iroroki iyie Kimaasai.
Najo ore ena murua,
Basi nasema katika eneo hili
ore ilarin lainei nerisio ena murua.
miaka yangu ni sawasawa na mahali tumekaa sasa hapa.
Amu ore paalotu ele shamba irmusungu otii,
Nilipokuja hapa wakati wazungu walikuwa wanaishi hapa,
ore aiteru Mau Mau adumunye naing'oru nanotie ele orika.
ati hata Mau Mau walipoanza kuwa wako hapa, na nilikuja pia wakati huo.
Idolita ende wueji netii olaiguanani,
Unaona pale ambaye chief anakaa?
ormuate lang apa ilo.
Hapo ndio mahame yetu ilikuweko.
Ketumi Uhuru kitii ene.
Uhuru tuliupata tukiwa hapa.
Naa ore inakata naa kara orkijanai
Wakati huo nilikuwa kijana
oota ilarin 20,
nikiwa na miaka 20,
naa ore ormushaara laibung'ita tene naa shilingi 15.
na nilikuwa napata mshahara wa shilingi 15.
Naa ore inakata nena pisai naa ikumok.
Na ilikuwa pesa mingi ile rungani.
Naton apa inakata
Nikakaa wakati huo, tukakaa na block
nikitoni obulok, nilo Bulok,
na akaenda
nitoki IDC alotu,
na ADC wakakuja wakatupata hapa,
ninepu yiok tene, oloo baba oloo menye kulo tung'anak ootoni tene.
na baba ya hawa watu ambaye wako hapa
Naa ore ele ore totoni tene,
na hawa ambaye wanaketi hapa,
naa ore duo tenkong'u ai o tenkiroroto ai,
kwa kuona kwangu na mazungumzo yangu,
naa ore kulo tung'anak naa le Kenya musima.
hawa ni Kenya yote imewakilishwa hapa.
Naa ore kitoni yiok tene,
Na tukiwa hapa
naa ekira iltung'anak oonyorra,
tuko watu ambaye wanapendana, tunasikizana na tunaheshimiana na tunampa Mungu shukrani.
ekinyorra, nikiyanyita, nikincho Enkai enashe. Neeku ore orkiyioi laishirita tene,
Mimi malilio yangu, viongozi wamekuja, kujeni basi mtuweke huru.
eetuo ilarikok lang, ootu entabolu yiok. Amaa teneye loomenye,
Kwani kina baba zao wakiaga na makaburi imejaa hapa, hawa wakufe pia,
amu ebore nkuraren ene, nitoki kulo, naa kulikae lemetii enakop eishori,
na ni wengine ambaye wako hapa watapewa.
keyieu Enkai.
Mungu anataka hiyo.
Keyieu Enkai.
Mungu anataka hiyo.
Mimi namwambia nyinyi wote, semeni Mungu isikubali. Keyieu Enkai, elepie nkaik.
Inueni mikono
Inua mkono kabisa.
kabisa.
Alafu unaona.
Ashole. Ashole baba.
Najoki ilarikok ebaiki Ledama
Na mwambia Senator Olekina
olarikoni lang
na hawa viongozi wetu
ele tenakata likintasheiki
ambaye ndio sasa yuko pamoja katika uongozi, Mheshimiwa Ruto, kuja utuvute machozi.
Ruto oitujito yiok irkiyio. Ootu.
Kujeni,
Amu ore pee kitotona nabanji
kwa sababu kuketi kwetu hapa na hatujakuwa watu ambaye hawana kizazi,
netu kiaku olupenu, naa kejo Enkai pee kitoni tene.
na Mungu amesema tukae hapa.
Emincho naa emincho oroi oyieu Enkai niponu agil amu eng'oki inyi.
Basi msikuje kuepuka na hiyo, kwa sababu itakuwa ni laana.
Laana yenu.
Itakuwa laana kwenu.
Umoa sisi.
Ashole baba, ashe.
Najoki taa ntae pookin
Basi nawaambia,
amu katii enkima enkoshoke tenkaraki tenadol kuna kera ainei nemekure apa etum enetonie.
nasikia moto unaniwasha kwa tumbo nikiona watoto wangu hawana makao.
Natotona tene larin olarin.
Na nimekaa hapa miaka na miaka.
Ore kulo payiani lidolta tene,
Hawa wazee mko nao?
nijojo ntae irkijanani, naa kakuyia enkumok tene.
Mnafikiri ni vijana? Hawa wananiita babu.
Nemekure apa ebolulu yiok,
Na bado hamtopati uhuru hapa.
Nikira sisi oshi ntae kitaa tenebo ontae.
Na sisi tumekuwa pamoja na nyinyi.
Neeku mimi nitabadilika kidogo. Kore olayioni lai.
Amesema lazima ageuke akuangalie.
Emekiyiolo nanu ele debe otarua sina teluala lemboo nanyokie.
Unanijua?
Neeku ele debe. Tabolu yiok.
Tufungue tuweke huru.
Inueni mkono. Inua sisi.
Weka sisi huru.
Amu ekimayian Enkai.
Kwa sababu Mungu atakubariki.
Najoki karibu wakati yote. Karibu.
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 Ashole. Ayauta, ayauta. Amarana. Ashe. Ashe. Pigieni baba makofi. Pigieni yeye makofi. Basi msemaji mwingine ambaye tuko naye kwa wakati huu ni Mama Akala. Mama, karibu na kupatia pia na wewe dakika 3 na zinaanza hivi sasa.
Dakika 3 ama saa 1. Oh, tapatia mimi, patia muda.
Anza dakika 3, wengine wote watahitaji na uangalie pale.
Senata yetu pamoja na deputy wake na serikali kwa jumla na wananchi. Bwana asifiwe. Asifiwe hapo yote. Kwa jina anaitwa Anna Akiru, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninasema nataka kuongea juu ya maendeleo yenye mtu alisema. Maendeleo ni nini? Maendeleo ni kazi kwa watoto. Watoto kupata kazi, sisi zinainuka. Na kama hakuna kazi tutainuka kweli? Kama tumesomesha watoto wamemaliza shule ni basi kila pahali, sio wapate kazi ndio tusaidike. Kwa sababu area hii yetu iko chini, tuko chini. Tuko kama watu ile maskini, tukiwa sikota za hapa Lenchurai. Tumekaa muda mrefu sana, hata mimi nikiwa msichana, saa hii ni shosho. Tumekaa muda hapa Lenchurai, tukukula shida jua mingi. Lakini Ruto asikie malilio yetu pamoja na kazi kwa wakijana, kwa wasichana. Kwa sababu ile watoto tunasomesha wakikosa kazi wanarudi kukula ile kitu inaitwa kobere. Ile nawekwa hapa kando na mdomo kwa sababu ya kukosa kazi. Na kama wanapata kazi, hata kama ni ya jeshi, hata kama ni ya polisi, hata kama ni ya KA, hata kama ni ya prison, si itakuwa ameinuka hawezi kurudi kukula hiyo chafu. Ni ukweli. Haya, nirudi juzi ilikuwa inapatikana kazi hapa ya chifu mbili. Si moja apatiwa Maasai, moja Turkana. Kwa sababu hawa ndio wengi hapa. Tunataka kazi, watoto wapate kazi. Sisi hapa kabila ile mingi hapa Turkana na Maasai. Alafu hii kabila nyingine nusu nusu. Tuko na chifu na Munandi, tuko na chifu Mukisi, tuko na chifu Mukikuyu. Kwa hivyo hata hiyo kiti ya sasa apatiwa Turkana, hata sisi tupate msemo. Nasema hiyo maneno mbele ya Josephat Lowei, umoja mwenye anasimamia umoja akabila ndoko ndoko, na hata Ruto asikie. Ya pili, namwambia nyinyi watu wa Lenchurai, mimi naona sisi ni wengi, hata tukitoa women rep nyinyi tatosha. Ni ukweli. Hata mwingine achukue kazi ya MCA, si mtatosha? Kwa hivyo kumenyana ndio mimi sitaki. Nataka umoja na tuchague kiongozi ili amana, ili imekomaa akili, atusimamie hapa Lenchurai. Nasema kura kwa Ruto. Ruto ni mtu wa maana, ametusaidia na amechagua hata makabila yote, amepatia kitu huko mbele mpaka Waturkana.
Haya, asante. Asante mami.
Aidha kwani iko huko na Josephat Lowei iko huko na hata Maasai amesongesha mbele.
Asante mami.
Nataka kisema hivi, ngoja kidogo mkubwa.
Ngoja tu, ngoja nikutengenezee wakati utaongea tuangalie mambo hata ya afya.
Nataka kisema hivi.
Iko aje mama?
Afya ya watoto. Sisi hatuna hospitali. Nataka hospitali. Kwa sababu hata watoto na watu najipungua hapa barabara kabla hajafika hospitali. Kwa sababu hakuna hospitali karibu. Tukiwa zikota za Lenchurai. Tafadhali mkubwa yetu asikie hiyo maneno na apeleke.
Odama, mtoto yetu enye ulitoka kwa damu yetu ya mama ile iko na nguvu. Mungu akuongoze kwa hiyo kazi. Peleka malilio yetu mpaka kwa Ruto. Tunasema Ruto tutam. Tutam pande hii. Tutam pande hii. Tumekoneti kura mpaka Lodwar. Kura yetu. Kona kila kona yote. Hii kabila ndogo ndogo atachukua mchana saa 6.
Basi.
Mvua anyeshe.
Asante sana mama. Pigieni mama makofi.
Kwa hivyo nataka
Asante.
apya hospitali.
Afya.
Apya kazi ya watoto. Ruto atufungulie hata kama ni hapo Gilgil andiko watoto yetu kwa kazi. Hata kama ni kaunti ya Nakuru. Kwa sababu kura yetu yote inaenda hapo Gilgil na Nakuru. Kwa nini hatuwezi kupata kazi?
Asante mami.
Si tupate kazi.
Haya.
Serikali hiyo maneno apige kwa rais yetu mkubwa Ruto.
Amesikia Ledama.
Asanti, Mungu abariki kijana yangu. Uendelee na kazi mpaka milele. Na hata watoto yako Mungu abariki. Na hata kiongozi yetu hapa Mungu abariki. Asante Mama Zawadi, umetuongoza siku nyingi ikiwa taraja yetu area Lenjurai mpaka Ledama ametukuta.
Haya.
Hayo tu Mungu.
Asante sana. Asante. Si.
Asante na Chupai ndio alikonga kwako mpaka ukakuja ukaonana na sisi.
Haya, asante. Wacha tu unipe sasa, si ndio?
Mungu abariki.
Asante sana. Pigieni mama makofi. Pigieni yeye makofi. Umetoka kwa tumbo iko na nguvu sana. Sana. Asante mama. Basi nataka kumuita mzee Chemitingi. Karibu hata na wewe uelekeze sisi kutoka hapo. Na yule yuko kule amewasha ile pikipiki mastima zima hiyo. Inaongea?
Unaongea kweli? Yeye nasikia? Si kwanza najua hii watu ya siasa nataka kitu naitwa kwanza raha ya kwanza ya upika mkobe kwanza. Si tuseme bwana 1 2 3. Olekina. Karibu hapa kwa Ngasesi. Najua baba yako ilikuwa napungua siro kwa Ngasesi huko naitwa Sokoni. Asante, Mungu abariki. Bwana Olekina, asante sana kwa kukuja pande hii. Wewe umekuja kama ile jeshi amesuka chini, alafu watu wanafikiria ni malaika. So sasa wewe mwenyewe karibu nyumbani. Bwana Olekina, lango ni maneno mbili tu, mambo ya Septemba. Nimesikia hiyo mtu umeleta hapa ni mtu ya Septemba. Asilete leo kabla kuzunguka na hii ndege yao kidogo tu hivi. Zunguka tu kidogo. Ipita hivi wala unatua kumbe hii watu wamekanyia kwa hivi. Kwa nyuma. Si ni kweli? Shamba ni nyeusi. Najua yeye kwenda na hiyo ndege yake utaona kila mahali kwa hapa. Lakini sisi kuna tabu ya Septemba number 1. Number 2, kitu naitwa hospitali. Si ni kweli? President amekuja kwa Ngasisi na usema wiki mbili tatu utatuma mtu naitwa Kabna ya Nakuru. Alafu utaleta mi robot. Tafadhali bwana Olekina, kumbusha yeye. Mimi najua Kenya ni kubwa, si makosa yake. Najua Kenya ni kubwa. Ya tatu, lam naitwa Kinyasa. Hii lam imekuja kuanzia kwa Ngasisi kama ni ile moja hivi. Alafu naenda sukuma huko juu. Alafu hii inakuwa wichi. Na sijui Olekina, wewe mwenyewe umesalima shamba. Unalegeza kwanza hivi au unalegeza nyuma? Sasa ile lamkana kuja kuanza nyuma mbele na kuteremsha, naanza kichwa na kuteremsha nyuma. Sisi nimeona hiyo ni kitu naitwa si mzuri hata moja. Mwambie President ile lami ilikuwa nasema hakuna kutoka kwa Ngasisi mpaka Elementaita. Juzi masikia watu wengine natangaza nasema kwanza natoka Paruk. Kiko wapi? Sijui ni nini msima hii kwa sababu hii ni jamii kidogo dogo au ni nini? Tafadhali. Au mimi nimesema uongo? Si ni ukweli? Kitu naitwa sokoni. Sinaona tu President anaweka muri, Naweka kila mali, unaenda kuweka jiwi, lakini Kongasis ile sanda iko na eka 4 sokoni peke yake, hakuna mtu napiga na kuja kuchangia sisi. So tafadhali Bwana Olekina, iko watu nauliza shamba, iko watu naishi msituni naitwa Utu, siko watu naishi Utu mawe kweli, kwa mtu amesema Olekina, iko watu naishi msituni naitwa Hutu mawe mawe mawe, iko mama, iko kabila yote, iko Turkana, iko Kale, iko Samburu. Juzi hata meona Rendile iko hapo ndani. So tafadhali Bwana Olekina, serikali angalia hiyo watu. Olekina, unaomba Bwana Senator, tafadhali hii mtu leo asipande ndege. Sisi tachinja yeye mbuzi kwa tumbo tasiba, sitasiba. Angalia wapi ile area iko kwa mambo ya sitima kukwenda, unajua ni wapi iko na tabu ni wapi. Bwana bana kula bwana wakati tumbo nakuja kabla watu kula bata sitima. Tafadhali. Najua Moi hii Ruto ilikuwa nataka watu iwe sawa kila mahali. Lakini sisi hakuna sawa. Ukweli ya mambo. Hili ndio rai. Mpaka sisi nasema tafadhali apajia sisi kitu naitwa what? Ile naitwa jamii kidogo dogo. Alafu tata tupate mali ya kuingia hata mali moja kidogo. Kwa sababu sisi muumia kabisa na ali kura yake, kura ni yake ni ya Ruto yote. Au jiba na sutu tu. Tusema harambee, sema tutam. Harambee. Harambee. Yuko ukweli au urongo? Asante.
Ngoja ngoja, akale hii. Oret newendi Kiamboko lami, oret newendi Nakuru hakuna lami Kinyasa.
Hakuna la kutoka kukongasia sapa hapa Kinyasa mpaka mwisho.
Kinyasa hii?
Naweka kinyasa yako kwenda hivi, lakini baada hii hakuna. Na kama iko uongo, twende saa hii tuangalie. Sio kuna ndege.
Bas, kongoi, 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 kongoi.
Hawa. Asante Mungu habari.
Unajua hiyo lugha, oret newendi Kiamboko lami bwana, lakini oret newendi Nakuru, ai, ikinyasa. Ikinyasa tugul. Sasa ikiwa namna hiyo, ningependa kumwalika Swakei Lemara. Karibu sana uweze kuendelea kutoka hapo, na usimame hapa uangalie pale.
Okay. Asanteni sana Mheshimiwa Senata wetu Ledama Olekina, CS wetu, Deputy Governor Kajiado County, viongozi wote ambao wameandamana na kiongozi wetu ambao tunampenda Ledama, tunawakaribisha. Kwa majina yangu naitwa Joseph wa family wa Lemara. Na mambo yangu ni machache sana. Ya kwanza ambayo ningetangulia, tuseme two term. Two term. Haya, kuna wengine wanaweka mkono two term. Two term. Two term. Hiyo ni ya President Mheshimiwa Samuel William Ruto. Sisi wakaji wa area hii kama jamii ndogo ambayo sisi ni minority katika area hii, mimi ningependa tu kitu moja iondolewe na serikali. Kazi ya ID kama kadi za watoto, hizo vetting iondolewe kama vile serikali iliondoa. Isikuwe tu wakati ya siasa inaondolewa, ikirudi siasa tena inatoka, si ndio? So hiyo tumekataa, tunataka kuambia serikali yetu hiyo kitu iondolewe. Na kabisa sisi tukae kama Wakenya wengine. Turkana, Maasai na hawa wote sisi tuna na watu wa Borana tunawafanyia kwa vetting. So hiyo kitu iondolewe kabisa katika area hii. Ndiposa sisi tukae kama Wakenya. Juzi tulikata kura mingi sana wakati hiyo vetting iliondolewa. So hiyo kitu iondolewe na iondolewe kabisa. Hiyo langu linapita hapo. La pili, ningependa kuambia mheshimiwa wetu Ledama, kuna vijana ambao wako hapa wako na kesi kotini na hakuna mtu ambaye anazungumzia haya, na wanaume walikufa kwa sababu yetu. Hawa vijana mpaka saa hizi wameuza kila kitu, Wako watatu wako kotini pale Naivasha. Na walikuja kushikwa kwa sababu ya hii shamba. Hawakushikwa kwa sababu ya shida lingine. Hawa wananchi wote wanajua. Hawa vijana wameuza kila kitu hadi wana chochote. So from now nataka kuambia Mheshimiwa Ledama, saidia hawa vijana, hiyo kesi iondolewe na hawa vijana wakae uhuru wakuje kufanya na familia zao. Kwa hayo machache na mengi, tuseme two term, two term. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Bado tunaendelea vizuri kabisa. Si tunaendelea vizuri? Tuko sawa? Tulisema pande hii ni turudie tena. Ehe. Ehe. Tuanze. Asante sana. Basi kutoka hapo wageni wetu wa heshima na itifaki zote zikiwa zinazingatiwa, ningependa pia kumpatia mzee Oledigir. Amezungumza bado, tumpatie pia naye nafasi hii. Na iko mzee mwingine nilikuwa najaribu kuangalia hiyo jina nisikosee. Unajua unaweza ita jina ingine ukute umegongwa na mawe. Wapi mzee Manani? Sisi hapa katika Oljorai ni wa jamii zote. Tuko jamii zote. Hawa wamezungumza, wamewakilisha jamii tofauti tofauti. Kwa hivyo ningependa niletewe kiti ipatiwe pale mzee Manani kutoka kwa jamii ya Abagusi. Abantu ba Mindombi atore. Abantu ba Mindombi ya muno. Waibule. Haya.
Mrs. Yangai, Bwana asifiwe. Anachukua fursa hii kukaribisha wageni yetu ikiongoza na seneta yetu Ledama. Tumesema karibu sana, na Mheshimiwa Deputy Governor Muchicho, Deputy Governor Kejodo na CS na wale wote wamekuja, tumesema karibu sana. Mambo yangu ni mbili tu, sio mingi. Leo tuko hapa kwa ajenda mbili. Ajenda yetu ni kushukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na kushukuru na kuonesha na kidole tu, hatutaki hiyo tu tu. Ya pili, moja, umoja ni nguvu. Uta nitai Mrs. Yangai
Amen.
yangu ya kuongezea hiyo.
Roda gire kama saire ne agwata olenda choto.
Oh, neja. Kagira ajo karibuni loriko lang.
Nimesema karibuni wageni wetu.
Ore eniare amu mairo nkumok,
Ya pili, kwa sababu sitazungumza sana,
ekira lena shama orais.
sisi ni wa chama cha rais
Nikitejo pikijo two term.
na tumesema two term na tudanganyani, tuko pamoja kabisa.
Nemikileisho. Ekira tenebo oleng. Ore enasuju ina,
Ya pili,
nagira ajoki osenetai lang Ledama,
ninamuomba Senator Ledama,
kiata shida sapuk.
tuko na shida kubwa,
Kiata shida sapuk.
tuko na shida
Ore ena murua nikitii saai,
hii ardhi ambaye tuko,
nishooki apa yiok location naji Koilel location.
tulipewa location inayoitwa Kwile location
Naata sub location.
na mpaka sub location,
Ore mpaka saai nemetanapa kaseti ina siai.
ati iliwekwa gazeti kitambo ama gazeti ya serikali,
Eitu aikata ebaiki yiok ina siai.
hatujawahi pata hiyo maendeleo.
Ketiu ake enaa entoki nikining'ito toonkiyiaa.
Tumesikia ni kama mambo tu ya kusikia kule,
Kajoki taata osenetai lang,
na kuomba seneta,
shomo ntabai ina report
fikisha ripoti hiyo
peishori yiok ina apasi amu enaang.
ili tupewe nafasi hiyo, ni haki yetu.
Kira enchula natii ene pookin.
Sisi tukiwa wote tumechanganyika,
Ishiliwe.
imechelewa.
Ore sii esiai enkop,
Hata mambo ya ardhi,
ashe orais lang.
asante rais wetu,
Nchoo apa yiok ahadi.
ulitupatia ahadi na imechelewa, na tulisema asanti, tunasema harakisha, sisi ni wako.
Nishiliwe. Nikitejo daa apa ashe. Kigira naa ajo ntasieku amu kira linonok. Ore entoki naponaa taa ene uni,
Ile itakuwa ya tatu,
kiata sukuul natii ene,
tuko na shule iko hapa,
secondary Oljorai,
secondary ya Oljorai,
naa day.
Na ni ya day.
Ore piijo alo ai kop
Ukienda kwingine
meeta sukuul nemeetae boarding.
shule zao ziko ni boarding.
Ore nkera ang' naa kegirai aanyu sukuul tentiaraki irantiranta te kulo baribarani.
Watoto wetu wanakataa shule kwa sababu wanarandaranda kwa hii mabarabara.
Negira daa atum kulie baa torrok tentiaraki irbaribarani.
Na hata wanafanya mambo mengine mabaya kwa sababu ya hii barabara.
Kaomon intabaiki orais tiaki kiyieu taata siyiok boarding.
Fikishia rais, mwambie tunataka boarding.
Peepuo sininche nkera ang' pemikintoki anap ineelakua pee kiya enetaana.
Hata sisi tupeleka watoto wetu mahali karibu, tuache kupeleka mbali.
Nikitejo sii dii ashe torbaas.
Tumesema asanti kwa hiyo basi.
Kake sidai tenaa keetae orbaas neetae boarding.
Ni mizuri kukiwa na bus na iko boarding.
Peetum inkera ang' aisumata esidai.
Hata ndio watoto wetu wasome vizuri.
Najo emataa tenebo pookin.
Ndio tukue pamoja.
Ekira nkajijik kumok,
Tuko jamii tofauti, tukae pamoja.
emataa tenebo. Mataa tenebo.
Tukae na umoja.
Amu ore naboisho
Kwa sababu umoja ndio itatusaidia.
naa ninye ake naretisho. Ore eworo naa entorroni.
Na tukitengana basi inakuwa ni ubaya.
Naa ekira enkaji nayieu nikimbung'a muj
Sisi ni jamii, tunastahili kushikana tuwe kitu kimoja ili tuweze kuishi hapa.
pee kitoni tene. Kayieu ake nikilepie nkaik orais.
Tunataka tuinue mikono ya rais.
Naa kayieu nadol inkaik pookin.
Nataka tu nione mikono yote.
Two, two, Seneta karibu.
Senator, karibu.
Kitejo ashe oleng.
Asante. Ngoja, ngoja. Amadi na aji amwirejo sukul ni ajo sinanu bila iteru na iragi. Nasema kwa sababu amesema kuna shule ambazo watoto wanakuwa wako kule shuleni wanalala kule. Iko na faida gani kuliko ile ambayo wanaenda? Kwa sababu labda wale wakienda wanaenda na labda hawapati kusoma masaa ya jioni. Hiyo ndio unayouliza namna gani?
Ore enagira aikilikuanu natejo doi kiyieu sukuul boarding.
Ndio.
Ore boarding piikiyieu
Amesema wanataka boarding, shule ya watoto wanalala hawaendi nyumbani jioni.
peetum inkera ang' aisumata esidai.
Ndio watoto wetu wasome vizuri.
Peemitoki aaku norbaribarani.
Wasikue wa kuzunguka zunguka.
Amu ore doi orbaribara naa keeta madhara kumok.
Wakirandaranda kwa barabara iko na madhara.
Ore doi peegira nkera aapuo anutai,
Na kwa sababu mnaona labda wanashika mimba za kiholela holela,
kai dii iko peemetoni airiamari onena ayiok torbaribara?
unaona inakuwa mambo mbaya.
Neeku kagira ajo pikitum siyiok boarding peetum nena kera ang' ashomo airraga teine.
Kwa hivyo tunasema wapate boarding ndio watoto wetu walale huko.
Netum irkijanani lang' airraga teine.
Asante sana, asante sana. Umeona ameanza hiyo ingine na tunashukuru sana kwa sababu amezungumza vizuri. Basi ningependa kumpatia mzee Manani. Mbiore. Ebiyande kabisa. Karibu nango tebi ngaki. Bantu ba mindo.
Mbuya mono. Basi hata mimi nachukua nafasi niweze kuwasalimu katika jina la Yesu.
Injo. Injo, injo. Simama hapo hapo.
Ya, asante.
Ya.
Nachukua nafasi hii niweze kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya kupata nafasi ili nami niweze kusema neno moja nikimshukuru Rais wetu Samoei Arap Ruto kwa sababu kuna wakati mmoja ambao tuliketi mahali hapa tukaulizana wazee na kina mama, wakati tulikuwa tunasikia ya kwamba watu ya Arare Nyakinyo wanakuja hapa, tulikuwa tumejipanga kuuawa ama kuua, na kwa sababu ya rais wetu Samoei Arap Ruto alitamka neno moja tu na tukapata amani. Kwa sababu hiyo nataka kumshukuru. Kwa sababu hiyo nataka kumshukuru kwa njia ya pekee, pia nikiwa na imani ya kwamba anaposema jambo ako tayari kutimisha. Na kwa sababu hiyo, kama vile alivyotamka pale Kongasis ya kwamba atatutengenezea nafasi ya kuwa na mahali ambapo tutakuwa tunaita nyumbani pamoja na watoto wetu, tunaomba Mheshimiwa seneta wetu ufikishe ujumbe ya kwamba amechelewa. Maana tulitarajia kwamba kabla ya Christmas hata sisi tutafurahi kama vile wengine wanavyofurahi. Maana ninapokuwa pale Kongasis siku zote huwa mara nyingine ninakuwa katika mahali ambapo iko runinga, ninaona kwingine watu wanapewa title, ninaona mahali fulani watu wanafanyiwa mambo fulani.
Kwani hapa katikati kasehemu kadogo haka akitamka neno moja sisi tutapona mara moja. Kwa hivyo ninapomalizia nataka kusema ya kwamba boundaries zetu Eburu Mbaruku ni kubwa sana, na inasababishwa kuwa kubwa kwa sababu ya ule mto ambaye inaitwa Lake Elementaita. Lake Elementaita ndio inatugawa na Eburu Mbaruku na Eburu ambaye iko na Oljorai. Kwa sababu hiyo ninaomba ya kwamba kama itawezekana, kwa sababu ilikuwa imekuwa gazetted kwamba tuweze kupewa ward katika sehemu hii, iweze Eburu Mbaruku iweze kugawanywa mara mbili. Na kwa sababu hiyo kitu iliyokuwa inasababisha isigawanyike mara mbili ni kwa sababu hatukuwa na commissions wa kutosha. Na sasa kwa sababu wako wa kutosha, si akisema neno moja inatosha. Eburu Mbaruku tunahitajika kuwa na ward mara mbili. Wananchi mnasemaje ikuwe mara mbili? Public participation ndio inafanywa hivyo. Na kwa sababu hiyo ninashukuru kwa niaba ya jamii ya Omogusi wenye wanaishi katika Oljorai. Sisi ni wapenda amani na amani idumu, na Ruto ni tu, Ruto ni tu. Mnajua niko na ndugu anaitwa Matiang'i, lakini ingawa yuko kwa sasa sisi hatuimbi wimbo wake kwa sababu wimbo huo unaimbwa huko Kisii. Na kweli inafaa kuimbwa huko Kisii. Lakini hapa sisi tunaimba nini? Two term. Mungu aweze kuwabariki.
Omogakoyo angaya Nyasaye agoseseme. Nyasaye agoseseme. Basi asante sana na mnenaji wetu atakayekuwa wa mwisho. Si unajua tu ni wa mwisho. Ni mzee aliye pamoja nasi, mzee Oleratia. Simama tu hapa. Asante sana.
Harambee! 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 Asante sana Mheshimiwa wetu Ledama, wageni kutoka mbalimbali, ECC chiefs na viongozi kutoka mbalimbali na wakaaji wa Oljorai. Amjambo. Leo ni siku muhimu kwetu kwa sababu tumepata mgeni mashauri. Ama nafikiri Mheshimiwa Senator, watu wamenena, wameongelea maneno ya shamba, wameongelea maneno zingine za maendeleo. Ninakuomba kwa unyenyekevu ufikishe rais ujumbe wetu. Siku yenye alikuja kwa Ngasesi ndiye alitupea ahadi ya Oljorai. Kwa hivyo tunakuambia ufuatilie yeye, mwambie watu wa Oljorai wako two term, wako pamoja na yeye. Siku hiyo tu rais nafikiri amemaliza siasa yake wakati amesema mtakaa kwa Oljorai bila shida. Wananchi, ni hivi ama ni uongo? Hebu tuone mkono ya rais. Harambee! Harambee! Arora kaikil. Mheshimiwa Seneta, ninakushukuru sana kwa sababu siku yenye ulikuja ukajiandaa na mkutano ya leo, na tumeshukuru kwa sababu tunakutambua na wewe tunajua mambo yako inafika. Tunakuombea Mungu ufikishe rais ujumbe ya kwamba Oljorai wako two term, wako pamoja na wewe, tutampigia kura sawa sawa. Ile kitu ingine atumalizie juu sisi tukiwa wakaaji wa Oljorai tumekata kauli tuko two term. Usidanganywe na mtu, tuko two term. Kwa hivyo mheshimiwa, ufikishe rais hiyo ujumbe. Kitu ingine mheshimiwa, tuko na kabila 16 eneo la Oljorai, na sisi tunatekeleza amani na tunashikana mkono wakati ya janga mingi, tunavuka mto pamoja, hatuna shida. Na vile vile tunasaidiana na machifu wa area, tunaeneza amani. Wanasiasa watapita na sisi tukiwa wakaaji tutabaki tukiwa wale wale tu. Kwa hivyo tushikane mkono, tungojee Mungu afike. Leo ni siku ya Mungu. Asanteni.
Asante sana. Asante sana. Tushikane mikono, tuongojee Mungu atujalie afike hapa, na alikuja kitambo. Oletombea.
Karibu sana. Karibu sana. Naona pia mzee Ahmed Ali. Nabatikele? Haya. Nitakupatia.
Okay, asante sana. Mheshimiwa wetu Ledama Olekina pamoja na Deputy Governor wa Kajiado Moshisho, PS wa Stima na viongozi na wananchi, hamjambo. Langu ni kushukuru Mungu kwa fursa kama hii ya leo kwa kutupa tunuku kuwa na viongozi wetu siku ya leo. Mengi yamenenwa na mimi sitanena mengi, bali ndaweza zungumzia tu jambo moja ambayo tumekuwa nayo kwa muda katika area hii ya Oljorai. Hii area ya Oljorai tumekuwa na shida moja kubwa ambayo ni shida ya maji, ambayo hii area vile iko mzuri sana kwa rutuba, lakini naye kitu kizuri hakikosi kuwa na ubaya wake. Maana katika hii area hakuna mito katika hii area yote ya upana ya Oljorai hakukuweza kuwa na mito. Tumekuwa tukitegemea hizi dams ambazo ni tudogo tudogo ambazo tunatumia, na ukame unapozidi ile maji inaisha. So na sisi kama jamii pana ya Oljorai ni wafugaji wa mifugo. So tungeomba tu mheshimiwa wetu Ledama amfikishie mheshimiwa wetu mpendwa Rais William Ruto kwamba tungeomba tupewe damu moja kubwa katika area hii iweze kuserve wafugaji na wakaaji wa Oljorai. Pia hiyo inaweza saidia pia kupunguza majanga, kwa sababu katika miaka kama 2 ama 3 iliyopita tumekuwa na janga la mafuriko katika area hii ambayo iliweza kubeba watu na kubeba mafamilia za watu, na tukiweza wekewa damu moja ambayo inaweza kinga ile maji kukimbia kwa mbio, inaweza tusaidia. Kwa hivyo ningependa tu nimshukuru Rais wetu William Ruto, maana sisi ni watu wake, na kulingana na ahadi zake hajakuwa mbali nazi, maana amekuwa juzi tu ndiye amekuwa area hii na alisema atakuja. Ndio huyu ametuma mheshimiwa wetu Ledama, na tuna imani kwamba hii shida yetu ya shamba itafika kikomo. Kwa hivyo ningependa tu tuseme wote two term. Two term. Mbarikiwe sana.
Asante sana. Asante sana. Pigieni yeye makofi. Naona ya kwamba jamii zote niliwaambia ya kwamba zimewakilishwa hapa. Wamahe. Jam jamta. Basi, yeah. Nabatikelie. Karibu. Karibu. Karibisheni yeye mzee kwa makofi. Asante. Kuja hapa. Kuja hapa baba. Hapa. Hapa. Angalia hapa. Ona. Ona hapa.
Naangalia wapi?
Angalia hapa.
Naangalia hapo kwa hiyo watu.
Angalia ule. Hii watu hii mbili.
Kwanza nisalamiana, asalamu alaikum. Maneno yangu ya kwanza, mimi nafikiri Nakuru nimekuja 1969. 1969 nimepelekwa Anjoro, alikuwa anafanya kazi kwa fitness, na nimekaa Anjoro kama miaka 7 kufanya utafiti ya dawa hayawani. Tangu siku hiyo 69 mpaka leo mimi niko Nakuru na hapa nimekuja 82. Kitu ya kwanza, umati kama hii tushukuru. Nani amepanga hii mkutano? Nani alipanga?
Hapa, hapa.
Ngoja niangalie, usinisumbue.
Oh.
Wapi Mama Sawad? Wapi Yashibai? Wapi? Nani ametuletea baraka ya senata ya Narok? Tumepigia kofi, tumepigia kofi ya kutosha. Ya mbili, tutam, tutam, tutam.
Haya.
Dalili ya mvua ni mawingu, dalili ya mvua ni mawingu.
Ni mawingu, angalia hapa, hapa.
Tunashukuru usiku na mchana, sisi wazee wale aliokufa na wale iko hai na watoto yetu na wamama, maka 43 tunakaa hapa Anjorai, ambayo tunakuwa mkimbizi, ambayo si kama wananchi ya Kenya.
Hapa.
Mtu aliyokumbuka leo unafanyia sisi mkutano kama hii, hebu tuombie Mungu, hebu tuombie Mungu. Ya misho, ya misho, jamani, huyu ni rais ya tano. Tunashukuru tena Rais Moi ambayo ametuleta hapa, alitumwambia tukae hapa. Rais Moi ambayo saa hii ni marehemu, tunashukuru tumekuja kwa niaba yake, na sisi hatukunyang'anya mtu, hatukupiga mtu, hatukutukana mtu. Serikali ikitoka ikififia kidogo, wananchi niingia hiyo shamba, na sisi tumeingia mchana, si usiku. Lakini ajabu, baada ya kukaa sisi mpaka 15 tunasikia shamba ya fulani. Kwani hawa ni nani? Sisi ni nani? Hapa pahali tunasimama saa hii, shamba hii ni isho watu kabila 16, kabila 16 na kabila moja, nani bora? Tunalaumiwa, tunakaliwa, tunadhulumiwa, hata Mungu naona. Tunaomba gavana ya Kajiado midogo na seneta yetu Mungu ametuletea kutoka Narok, na nani mwingine tena mwingine ambaye amefuatana na mgeni Msito. Leo tumekubali na tumeshukuru na tumeamini, leo tumesaliwa mpya, leo tumesaliwa mpya. Tunashukuru serikali yetu, na uwe serikali si two term, tusema hata three term, hata tusema four term. Serikali ya wananchi, hii ndio serikali ya wananchi, hii ndio ametukumbuka, hii ndio ambayo tutakufa na yeye. Kabila kidogo kidogo niitwa mafukaji. Mafukaji. Nani alitukumbuka? Nani alitukumbuka wafukaji? Kwani sisi iko serikali nyingine ambayo wametukumbuka? Serikali yetu ni gani? Serikali yetu ni gani? Tutam. Tutam. Tuwe na Mungu. Asanteni sana.
We, let hapa. We, pigieni mzee makofi tena. Unajua mzee ameongea nikasikia akisema naambia seneta piga kofi. Nikasema ni mimi na nikaondoka. Asante sana. Mzee, niliondoka kidogo kwa sababu nilisikia hiyo kofi na miti uliniangalilishia, nikajua hapa ni kunoma. Hapa ni kuno. Basi asante sana. Naona Jessica Mai injokubolele. Injokubolele. Waulile? Wamanyire Kakamega. Basi karibu. Karibu sana. Bulai.
Asante. Amujambo, amujambo, amujambo. Ruto, Ruto, Ruto. Kitu yenye niko naye wote nasema hivi, tuko na shida hapa mpaka huko kwa milimani hatuna hata hospitali, hatuna hospitali, na tunaomba vile Mungu ametufungulia mlango, vile Mungu ametufungulia mlango, tumefurahi. Hata sina cha kusema, lakini nimeona imekuwa tiki, mambo itaisha. Huko tuko na shida, mama wanazalia barabara, unaweza kuta mama ni mkungu, hata kutembea ameshindwa. Sasa serikali mtukumbuke, mtuwekee pale hospitali. Barabara hakuna, barabara imepondeka yote, imepelekwa na maji. Tuko na shida, mtusaidie. Mama yangu huyu, utukumbuka tukifika huko, uambie huko tuko na shida, wamama wako na shida, kutembea ni shida. Hata niliwacha wengine wanasema sina mguu, wewe enda sikia ukuje tuambie. Mtusaidie, mabarabara yote imepondeka. Sasa ukienda hapa imeingia ndani, unapita kando kwa shamba ya wenyewe, si ni shida? Pikipiki kuingia ni shida. Mtusaidie, msituache. Tunasimamia ngapi? Ruto peke yake. Mungu ambarikie.
Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Umeona jamii zote zimewakilishwa.
Huyo ni kutoka kwa jamii ya Waluhya, na pia kwa upande mwingine atakayekuwa msemaji wa mwisho kwa wale ambaye tutaweza kuwapatia nafasi ya kusikizwa siku ya leo na kuweza kutoa yale ambaye wameweza kuandaa na yale ambaye wanayoyapitia. Niko naye Jacqueline Waboi. Jacqueline Waboi, ndũgĩũke na gũkũ. Karibu sana, mpigeni makofi. Rũgama haha.
Haha, ndiga guthie mbere.
Haha. Ũrore kanyamu karĩa.
Seneta wetu na wageni wako na watu wa Oljorai wenzangu, hamjambo. Mimi nimechukua fursa hii kwa sababu hata ninashindwa nitasema nini kumrudishia president wetu shukrani hazina kikomo. Kwa sababu sasa tuko hapa, mimi naona tuko Amerika. Nitajua niko Oljorai nikitoka pale nje. Namrudishia president wetu shukrani ni kwa sababu mimi nilikuja Oljorai nikiwa na 24 years. Saa hii mimi ni shosho. Mimi sijaiona hivi vile president wetu ametufanyia. Hakika watoto wetu walikuwa wanasomea nje. Na saa hii pale sekondari yetu tuko kama za Nairobi kwa sababu ya President Ruto. Saa hii tuko na basi president wetu Ruto alitununulia. Mimi nilikuwa hapa nikiwa mdogo sana na President Moi. Moi hajai kanyaga Oljorai lakini alitupea shamba, lakini kutuahidi. Kibaki akakuja na anaongea kama mimi, hakunipea shamba. Uhuru akaingia anaongea kama mimi, hakunipea shamba. Nani kama Ruto? Nani kama Ruto? Tutamu wa mama. Si mnaona hata sura ni Ruto. Ni mama na Ruto. Hatubaduki hata tukipigiwa kelele kiasi gani. Sisi hatutoki kwa President Ruto. Ruto vile ametufanyia, maji tuko nayo. Sasa sisi tunaoga kuoga. Si mnaona nimeng'ara, ni mama ameng'ara. Kwa sababu ya Ruto. Hata wakati wa Kibaki sikuwa na maji, hata Uhuru sikuwa na maji. Ruto amefanya ning'are namna hii. Na ndio nikienda kwa fundi namwambia shona ya Ruto. Nikae UDA. Kwa hivyo wapendwa, ninabarikisha president wetu na seneta wetu kwa sababu yeye ndiye amekuwa Caleb na Joshua. Watufikishe Canaan sasa. Ruto abarikiwe na Mungu. Na Oljorai tunasema kimoja, hatutabaduka hata wapige kelele waende wapi, tunafunga masikio. Sisi tunaenda na Ruto, kusonga na Ruto mpaka siku ile Mungu atasema Ruto ametosha. Hapo ndio tutatokea. Kwa hivyo watu wa Oljorai, sisi bwana senator, sisi waambie president hivi, hata watoke Amerika wakuja watuambie tuende Amerika, tutaenda. Sisi tutakaa kwa Ruto. Hata watu waambie wanatuletea stima, tuliletewa. Hii tu kwanza ni President Ruto ndiye alikuja akiwa deputy kuronchi hii kidogo iko kwa shule yetu. President ndiye alikuja Ruto akasema na rami iwekwe. Ni president gani watu wa Oljorai mtaniambia aliwahi kanyaga huku? Si mnaona Ruto anatupenda? Mimi naitwa Waboi, Waboi hiyo mna sijui wanasema mlima. Mimi si wa mlima, mimi ni wa Oljorai. Tuko na mlima yetu wa Eburu. Eburu ni ya kabila zote 45. Mlima yetu ya Eburu iko na kabila 45. Kwa hivyo mwenye anataka mlima akae mlima kwao. Hapa ni mlima yetu ya Eburu. Eburu Baruk Ward. Kwa hivyo sisi makelele tunaisikia kama ni ya chura hiyo inatajatajwa huko. Na mimi ningesema I'm sorry to say that kwa sababu naona Rift Valley sisi tuko na Ruto sana sana. Sisi hatusikii hiyo inaongewa kwa sababu mimi niko na watoto wakubwa wameoa, wengine wameolewa na hawajui Kikuyu. Hata kwangu ni Kiswahili tu, lugha ya taifa. Kwa hivyo nini tunaambiwa milima? Sisi hatujui milima. Tunajua milima Eburu. Huko ndio tulikuwa tunataka kuiba viazi juu ya njaa. Tumeiba viazi bwana seneta sababu ya njaa Oljorai. Sasa hii tumefika Canaan, mtu anatuambia kuna milima gani? Kwa nini hakuleta hiyo milima hapa tukule viazi? Tulikula milima ya Eburu. Kwa hivyo wenye anasema sisi tunaridhika na Ruto.
Asante.
Na abarikiwe na umfikishe salamu zetu Oljorai, na tunampenda na tunampenda. Hatutaondoka hata kesho tunapima nguo ingine inaitwa UDA UDA. Tamu 10 na iende mbele.
Asante sana. Asante sana kwa sababu ya mazungumzo hayo mazuri, lakini kwa vile ambavyo tumeweza kufika mwisho, ningependa kuambia kwamba sasa ni broad base. Sema broad, ati broad, broad. Basi DJ nipatie hiyo selection moja wanaposhuka polepole, na tuwapigie makofi. Wapigie makofi. Nisaidie hiyo viti kuondoa.
Aya, asante sana. Asante sana, tunaweza tukaketi. Mungu awabariki. Basi ningependa twende moja kwa moja, kwa sababu kama vile ambavyo nimeweza kuwaeleza, hii inaitwa nini? Broad. Nataka tukubaliane kitu kimoja, kwa sababu umesikia kwamba tangu miaka, wengine wamezungumza miaka ya 60, wengine wamesema miaka ya 70, na kuanzia miaka hiyo yote watu hawa wa Oljorai wanasema mambo haya. Tungehitaji kupata leo suluhisho, si ndio? Viongozi wale ambaye wameshuka hapa tutawapatia ruhusa waende. Nasikia wazee walisema wasipewe waende, lakini tunataka warudishe ujumbe. Tunataka warudi ndio warudishe nini? Na tungependa majibu haya, kwa sababu hawa wametumwa na rais. Wametumwa na rais ili waweze kuja kusikia, walete masikio yao waweze kusikiza. Na kwa hivyo ile tunahitaji siku ya leo, watu wamezungumza mambo ya barabara, si ni kweli? Nikiuliza mniambie kama ni ukweli ama si kweli. Wamezungumza mambo ya barabara, wamezungumza mambo ya mashamba na mambo ya location. Mambo hiyo tumesikia division. Tumesikia? Kama mpaka hapo mmesikia hiyo, hebu pigeni makofi. Jambo lingine, mpaka nikasikia wakaaji hapo wamesema tutampatia mpaka PS leo Macharia Kanyumba ili akae mahali hakuna stima. Si stima imezungumziwa? Leo PS Macharia yu pamoja na sisi. Kama ni kwenda kuulizana mambo ya stima, kwa nini tuseme enda utuletee ripoti na yuko hapa? Si atupea majibu? Pigieni ya makofi kwa sababu atatupea. Mambo ya mashamba, mambo ya barabara, nimesikia inaitwa Kinyasa, imefika pale, haiendi mahali pengine. Seneta yuko mahali hapa, ametumwa apeleke ripoti, apeleke asipeleke. Na mjumbe hauawi, si tutamtuma leo? Haya basi, nimesikia mambo ya hospitali imezungumziwa ama bado? Imezungumziwa ama bado? Katika Senate si kuna kamati ya hospitali, na si wanakutana na mawaziri kule wakienda Nairobi? Ripoti tupate tusipate? Basi seneta yuko pamoja nasi na viongozi wale wengine wamezungumzia mambo ya mashule, ama hawajazungumzia mambo ya shule? Tutapata ripoti. Jambo lingine ambalo limepewa kipaumbele, jambo lingine ambalo limepewa kipaumbele ni mambo ya umoja. Mambo ya umoja. Mheshimiwa Senator Ledama Olekina amezunguka katika kaunti nyingi, Kajiado, wapi, alikuwa mpaka upande wa Ilchamus, Baringo. Atatuelekeza vile inavyostahili kwa mambo ya umoja. Kwa hivyo moja kwa moja, DJ, unaponipa huo wimbo, ningependa kusema Mungu ni mwema, hata kumenyesha watu waingie ndani wasikize. Wataingia hapa ndani wasiingie? Wataingia, si ndio? Kwa hivyo ningependa munisaidie moja kwa moja. Ningependa kumwalika seneta wa kaunti ya Narok ambaye ni kiongozi tunayempenda kwa wimbo huo. DJ, karibu sana, zungumza nasi. Haya, twende.
Irkulikae.
Ashe, ashe, ashe.
Haya, asante sana. Karibu seneta.
Asante sana. Tusalimiane wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu. Tuketi chini. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na nimefurahi sana, na mjue hii mkutano imebarikiwa. Wakati nimesimama kuongea, Mungu akaweka tik na kukanyesha. Mimi ya kwanza, kabla sijazungumza mingi, juu nitazungumza mingi baadaye, ile jambo ambayo imetuleta hapa ni kilio chenyu wazee, na nataka nimshukuru Mama Zawadi. Kwa miaka mingi Mama Zawadi amekuja na wazee Wengi kutoka hapa wamekuja mpaka kwangu kule Narok wakilia, wakisema tuko na shida ya ardhi, tuko na shida ya ardhi. Nakumbuka nikiwashika mkono nikiwapelekea Raila Amolo Odinga. Naye mimi wakati Raila alienda aliniwachia William Arap Ruto. Hiyo shida yote nikatoa kutoka kwa Raila nikapeleka mpaka kwa nani? Kwa William Ruto. Juzi naye Mama Zawadi akakuja akalete msichana yake ambaye anaitwa Nashipai, akanishikanisha na huyo pia akasema sisi ni watu wa Oljorai. Juzi Nashipai akanialika, nilikuwa na mikutano mingi, sikuwa najua kama nitafika, lakini Mungu akafanya mpaka nikafika. Leo hii si maneno ya kuongea siasa. Unajua sisi kama viongozi wale ambao wamechaguliwa, tusiposikiza shida ile ya wananchi, hakuna kitu tunafanya. Kwa sababu mwishowe tukifa, ule mwananchi akikufa na mimi nikikufa, shimo ni moja. So ni lazima kipaumbele tuweke shida ya watu ambayo wanaishi hapa. Na ndio ipasa uliona tulichelewa kidogo. Tulichelewa kidogo kwa sababu juzi wakati nilikuja nilinong'ozewa kidogo ya ile mashida ambaye watu wa Oljorai wamepitia. Mimi nilizaliwa mwaka 1974 wakati ADC ilinunua hiyo shamba. Nimesikia mzee hapa Msomali amesema alikuja hapa 1969. Mzee mwingine alisema alikuja hapa 1960 wakati mzungu alikuwa hapa. Je, huyo mzee ukimwambia atoke hapa anaenda wapi? Ataenda wapi? Hapo ndio kwake. Huyo mzee alizaa watoto. Hawa watoto wakazaa watoto wengine. Hawa watoto wengine ndio wamezaa wale watoto wadogo, kama ule mtoto mdogo anakuja huko, wamejua Oljorai. Ukiwatoa hapa wataenda wapi? Lazima tuwe na utu. Na ndio pasa nimefurahi sana kwa sababu nilipomwongelesha Rais William Arap Ruto aliniambia kimbia mbio sana, nenda Oljorai na uambie hawa watu ile jambo ambaye nafanya Mombasa, kuhakikisha kwamba nimesasanisha watu Mombasa, ile jambo nimefanya Narok. Unajua nikisimama hapa mimi nakuwa guilty kwa kitu kimoja. Mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele wa kutoa watu Mau Forest. Lakini nilikuwa mstari wa mbele wa kutoa watu Mau Forest, mimi pia ndio nimekuwa mstari wa kwanza wa mbele kuhakikisha watu wamekuwa compensated. Na nikisimama hapa sasa ninawaambia kwamba ile shamba ambayo rais alisema atanunulia wale watu, ile shamba ya Cheluget, hiyo shamba imeshalipo na wale watu walitolewa huko forest wamerudishiwa shamba. Mambo ile ambayo imenileta hapa ni kuhakikisha kwamba nimebeba hiyo mzigo wenu nikajiwekelea, pia nikapeleka mpaka kwa rais. Nitazungumza mengi, lakini kabla sijazungumza, kunaye ndugu yangu mmoja ambaye watu wengi hapa wamezungumza. Mzee mmoja akamwambia, angalia hapa, ikifika jioni hapa yote ni giza. Na yeye ndio mwalimu wa giza. Yeye ndiye akisema giza iende kibinadamu ta, si ile ya Mungu. Akisema giza iende inafanya nini? Inaenda. Na yeye pia ametumwa hapa na rais. So mimi nataka, unajua ule mtu mwenye anataka kitu lazima anyenyekee, ama namna gani? Mimi nataka kwa heshima sana, kabla sijazungumza, kwanza nimkaribishe ndugu yangu ambaye leo naona mmempatia bendera, ambaye yeye ndio PS wa energy, ambaye ni mtu ambaye ako na heshima sana na ni mtu ambaye amejitolea. Aje hapa ajibu nyinyi hiyo swali, ndio tukitoka hapa watoto waone waweze kusoma kwa manyumbani kwao. Ile TVET iko pale iweze kupata hiyo. Hiyo ni jambo la kwanza ambaye mimi namrudishia yeye. Ya pili namrudishia yeye, na yeye ndiye atajibu hiyo pia, ni maneno ya hiyo kinyasa. Yeye afanye nini? Ajibu ya maneno ya kinyasa. Kwa sababu katika government ya Ruto kuna kitu inaitwa one government approach.
Ule mwenye atawapatiwa shida, yeye ndio lazima afanye nini? Abebe. So ningeomba tupige makofi kabisa, tumwakaribishe Mheshimiwa Alex Wachira.
Wetu Mheshimiwa Senator Ledama Ole. Ledama Ole. Ledama Ole Kina ni fire si fire. Ni noma si noma. Oljorai oye. Oljorai oye. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Eda soba. Wadu wa nyumba muri okuo. Muri ega. Wakisii mpo? Mupo? Na Wakenya wote mpo? Harambee! Harambee! Kwanza Mheshimiwa Seneta Olekina, na kushukuru sana kwa sababu ya kuorganize hafla kama hii, hafla ambayo tumekuja kusikiza maoni ya wananchi. Hebu tupigie seneta wetu makofi ya dhati, kwa sababu hii ni uongo, hii ni uongo. Wakati tunakaa na wananchi na tunasikiza wananchi yale mashida ambayo wanapata, ili tuweze kuleta suluhu, sio ni uongozi? Na hiyo ndio mnataka, si namna hiyo? Kwa hivyo namshukuru sana seneta wetu kwa sababu ya kuorganize hii hafla, hata kama aliniita jana usiku saa 2 ya usiku ndio aliniita, akanitumia video, akaniambia PS, kesho uko wapi? Nikamwambia unajua kesho nimepanga mikutano mpaka kitu saa 7. Akaniambia fanya hivi, jaribu ulete hiyo mikutano umalize kabla ya saa 6 ili tuandamane na wewe. Na mimi kwa sababu mahali natoka najua safari ya mtu mmoja huendewa usiku na hakukwa usiku, na vile vile ukitaka kwenda mbali mnaenda mkiwa we. Nikasikiza hiyo mwito ya Mheshimiwa Ledama Olekina, nikaangalia, nikaona wacha nisukume watu kadhaa wakuje mbele, nimalize hiyo mkutano alafu nije hapa ili tuzungumze na nani? Na nyinyi. Sasa kwa sababu niliorganize hiyo timetable namna hiyo, nikapigia rais, nikamwambia Your Excellency, huyu mtu wako anaitwa Ledama Olekina ameniambia nimpeleke kule Nakuru, kule Gilgil. Akaniambia ni sawa, andamana na yeye, kuna maneno iko huko usikize, alafu nilipea nini? Ripoti. Uniletea nini? Kwa hivyo nikiwa hapa nimetumwa na Mheshimiwa Rais William Samoei William Samoei, na nimewaletea salamu za rais wetu mpendwa, Rais William Samoei Ruto. Mmepokea? Mmepokea? Hebu nione kwa ishara ya mkono wale ambao wamepokea salamu ya rais. Hey. Alafu akanieleza ukifika pale ukiwasikiza na pia uwaulize wanasema aje. Sasa nyinyi munasema aje? Ati ya William Samoei? Hebu nione wala wanasema two term ya William Samoei Ruto, two term. Hey, nyinyi ni noma si noma? Nyinyi ni fire si fire? Kuna maswala kadhaa ambayo yamezungumziwa hapa. Swala ya kwanza, na nashukuru nimepewa shamba. Sasa ule madam alinipea shamba, wewe sasa unitafutie shamba mzuri. Anitafutie shamba? Si namna hiyo? Si nikiwa mwanaume namna hii, si lazima nikuje na nitafute shamba yangu. Ndio niwekelee, ndio niweke kibanda, ndio nikuwe jira. Si namna hiyo? Si namna hiyo? As many of that opinion say aye. As many of the contrary opinion say nay, the ayes. Kwa hivyo sasa wewe mrembo unipange na shamba. Huko kwingine nitajipa. Unajua naweza nipanga nipange mpaka nipate niko na boma. Ati sio mbaya? Oh, si mbaya. Basi maneno ya stima. Hii county ya Nakuru County, si mko Nakuru County? Hii county ya Nakuru, rais ile pesa ameweka ya kuwekea stima, na ni miradi ambayo zinaendelea. Ameweka 2.2, 2.6 billion shillings ya kuwekea stima. Tupigie rais wetu makofi. Na kwa hiyo 2.6 billion shillings itawekea watu nyumba moja moja moja, nyumba 22,568, 22,000 568 households. Tupigie rais wetu makofi. Hapa constituency ya Gilgil, na unajua hii constituency ya Gilgil ni ya mbunge rafiki yangu anaitwa Martha Wangari. Tulisoma naye kule university. Tulisoma naye wapi? University. Hapa Gilgil constituency, kwa hiyo 2.6 billion 185 million shillings iko hapa Gilgil constituency na inaekea nyumba 1503. 1503. Tupigie rais wetu makofi tena. Lakini nimeangalia, na unajua Waswahili wanasema mwenyeji njoo, mwenyeji afanya nini? Mgeni njoo, mwenyeji afanya nini? Nimekuja na nimeona hiyo pesa yenye rais ametupatia, na nimeangalia coverage na nimeangalia schemes zile zinafanyika, nikaona hapa inabidi nirudi pale kwa rais. Nirudi pale kwa mmenikubalia nirudi pale kwa rais. Nimwambie rais, umetupatia 2.6 billion shillings ya kuwekea watu 22,568. Lakini haito. Hawa wananchi wamesema wanashukuru hiyo ambao umetupatia, lakini bado kuna nyumba ambazo hazitapata. Kwa hivyo kuanzia wiki, wacha next week, ile wiki nyingine nitatuma watu wa REREC wakuje waangalia huku hizo manyumba zenye hazina, tutengeneze schemes kadhaa, tuende pale kwa rais, nimwambie rais zile schemes za watu, ili hao watu wote wa Oljorai wapate stima. Hii pesa ndio inahitajika. Alafu sasa tuingie kwa awamu ya pili ya kuongeza hiyo 2.6 billion ili nyinyi mpate stima. Si hapo ni sawa? Kwa sababu wananchi wanahitaji kazi na sio siasa. Ama nyinyi mnataka siasa? Si mnataka kazi? Na muambie hao wengine ambao wako na siasa, wale ambao wako na mdomo mingi, muambie mdomo mingi haula, mdomo tupu haula. Si namna hiyo? Na mkono mtupu haufanyi nini? Haulambu. Ukitaka maendeleo, maendeleo iko kwa serikali. Na serikali saa hii inaongozwa na William Samoei, na hata 2027, hata 2027 mpaka 2032 rais atakuwa nani? Ati atakuwa nani? William Samoei. Lakini kuna kitu nataka kuwahimiza watu wetu wa Oljorai. Nikiangalia takwimu, na unajua takwimu, numbers don't lie. Bado iko watu wako hapa wanatuambia ni two term na hawajachukua kura. Na hawajachukua nini? Na hawajachukua kura. Mimi nataka kuwarai, enda pale Gilgil pale, chukua kitambulisho na uchukue nini? Kura. Kwa sababu unaweza kuwa unatuambia ni two term na wewe hauna silaha ya kuweka wapi? Two term. Si namna hiyo? Na hiyo silaha ile tunahitaji ni kura yako. Hiyo ndio itatusaidia kuhakikisha ya kwamba ifikako mwezi wa 8 rais utapigia yeye, rais mpendwa, Rais William Samoei. William Samoei. Mheshimiwa Senator Ledama ameongea juu ya barabara, na sisi kwa serikali tunaambiwa kuna kitu inaitwa collective responsibility. Collective, na ile kitu inaitwa whole government approach. Kwa sababu kwa hiyo maneno ya whole government approach, na nimesikia maneno ya Kinyasa. Mimi bosi yangu ule nilipewa na rais mara ya kwanza wakati tuliingia mwaka wa 2022, waziri alikuwa Davis Chirchir, na sasa hii ndio waziri wa nini? Wa barabara. Kwa hivyo nitaongea na yeye na vile vile nitazungumza na PS mwenzangu ambaye anatoka Nyandarua, anaitwa Engineer Mbogwa, ili hiyo maneno ya Kinyasa itafutiwe nini? Dawa. Itafutiwe nini? Na dawa ni kutafuta pesa kuweka kwa budget pale, kuongea na rais, iwekwe kwa budget, iwekwe kwa kandarasi, na hiyo maneno ya Kinyasa iso si namna hiyo, tuitupilie mbali, si namna hiyo. Wangapi wanasema tuitupilie mbali? Kinyasa iende, Kinyasa iende, Kinyasa iende. Bas. Kinyasa ifanye nini? Kinyasa ifanye nini? Vile vile mmezungumzia maneno ya hospitali na maneno ya maji. Hospitali na maneno ya nini? Ya maji. Hizo zote mimi ni mwanafunzi mzuri sana.
I have put them at the back of my mind, and this evening the president will have the proper report of what the people of Oljorai do need. Lakini nataka kuwashukuru kwa jambo moja. Wakati niliingia hapa singejua Mkikuyu ni nani, Mumasai ni nani, Mkisii ni nani, Mbaluya ni nani. Jipigieni makofi. Ukisikia rais akisema anaunganisha Wakenya wote, nyinyi mnaongoza kwa kushikanisha Wakenya wote. Na sisi tunawarai na tunawashukuru watu wa Oljorai. Muendelee kuishi namna gani hiyo. Mimi nilisikiza mama hapa, Mama Wambui. Na Mama Wambui nataka kushukuru sana kwa sababu wewe Mama Wambui na watu wetu ambao wanatoka kule, nyinyi mjue mlima yenu ni hii ya Eburu. Mlima yenu ni gani? Gani? Hii ya Eburu. Mwache kudanganywa, kwa sababu rafiki ni huyu ambao uko naye, unaishi naye wapi? Hapo. Hata nikikudanganya nikiwa Nyeri ati nitakuja kukusaidia na unahitaji chumvi, kabla nitoke Nyeri, si utakuwa umekufa kabla nikuletee chumvi? Si ni kweli? Nyumba yako ikichomeka ukiwa hapa Eburu na mimi ni ndugu yako, sawa, mimi naitwa Wachira, kabla nitoke Nyeri ama Nairobi nikuje hapa, si nitapata nyumba yote imeungua imeenda mpaka chini. Lakini ukiwa na jirani yako, jirani si ndio anafanya nini? Alafu Mama Wambui ukanifurahisha sana, ukasema na ni ukweli, na watu wetu mnisikize, na hapa mtanikubalia niongee na lugha ya nyumbani tafadhali. Na nita translate. Na nita translate. Mama Wambui amesema from 2002 alikuwa hapa mpaka 2013 ule rais alikuwa anaongea lugha moja. Ni kweli si kweli? Alimpatia title. Kutoka 2013 mpaka 2022 kukaingia rais mwingine, na tunashukuru, na alisaidia na akafanya ile alifanya. Alimpatia title. Lakini imechukua Rais Daktari William Samoei Ruto ambaye haongei lugha moja na Wambui, lakini ambaye anataka kuunganisha Wakenya wote wakuwe sawa, kuuletea Wambui title. Yeye ni kazi, si ni kazi anafanya? Si ni kazi mzuri? Tupigie rais wetu makofi kwa sababu ya hiyo. Na Waswahili wanasema akufae kwa dhiki ndio nani? Akufae kwa dhiki ndio nani? Ule ambaye amekuja kukusaidia wakati ulikuwa na shida zaidi ni William Samoei. Na ndio maana tunasema mambo yake ni tu, mambo yako ni tu, mambo yake ni tu. Bas, mimi sitaki kuongea zaidi ya hapa. Mimi nisimame hapa.
Iko maneno.
Ehe.
Sasa na mimi nataka ushike hii microphone. Unajua mimi ni mtu wa ODM na wewe ni mtu wa UDA. Na sasa tuko na hii maneno inaitwa broad base. Mimi sitaki kusikia story ati utaenda kuambia rais aongeze pesa ingine ya ile 2.6 billion ndio watu wapate stima. Rais alipromise hawa watu wanawekewa stima. Kwa hiyo 2.6 billion mimi nakuomba rika yangu. Na unajua rika yetu hatudanganyani. Kwa hiyo 2.6 billion tengeneza scheme hii watu wa Oljorai wapate stima. Hiyo ni moja. Watu wa Oljorai wameongea maneno ya hospitali. Na kwa hiyo 2.6 billion, let me tell you my friend, there is a polytechnic here. There are schools here, no power. Hiyo mi ndugu yangu, mimi sitakupatia nafasi ya kulala. Ya pili, nikisimama hapa, mimi ndio minority leader kwa Senate. Naye pia mimi ni member wa Energy Committee. Mimi pia na ku-oversight. Sasa mimi nitakupatia sleepless night ndugu yangu. Venye na ukimbishanga huko Narok kuweke stima, mimi nataka tuweke stima kwa hiyo 2.6 billion. Hao watu warere kwa kuje ndio hao watu wahesabiwe. Ya pili, hao watu wameongea maneno ya hii issue ya Kinyasa. Ni aibu. Aibu. Barabara ya lami inakuja inasimama hapa. Wao watu wa Oljorai juu ni minority wanapitwa, inaenda kuchukua majority wengine. Hatutaki hiyo tena. Hiyo tunamaliza. Na hiyo ufikishia Chirchir na mimi nitamfikishia pia. Mama alisema maneno ya hospitali. Ambia Duale The most important thing ni hawa mama wapate mahali ya kuzaa. You know, we are talking about generations and generations. Sasa wewe una bahati leo, my friend. Wameongea maneno ya nini? Ya mashule, boarding. Boarding. Uende uambie ma PS wale marafiki zako, hata PS Ololtua kwa primary schools wafanye nini? Aeke stima. Ingine wamezungumzia ni maneno ya IDs. Unajua Mama Zawadi alikuwa ananiambia ID ya watu inaenda inawekwa kando, hawaletewi. Ambia PS Belio atume watu kesho wakuje, ndio watu wale hawana kitambulisho wapate. Hiyo ndio formula ya kushinda. Umesikia ndugu yangu? Haya, kuna ingine ambayo haijasemwa sana, nataka kukuambia. Wale mama walisema mbeleni, na mimi leo nataka mjue hivi. Leta hiyo karatasi yangu, tukiongea tumalize hii maneno juu tuko na dakika 8 ndio itoke kwa TV. Mimi nilizungumza na rafiki yako ambaye anaitwa Murkomen kwa sababu ya hizi location. Kulikuwa na Koile location na kulikuwa na Morop sub location, Kapkures sub location, Koilel Olorai sub location, Olepolos sub location, Olesirwa sub location and Oljorai division. Leo wananchi, Murkomen kwanza niliongea naye jana saa 12 na dakika 47 na akaniambia niambie watu wa Oljorai hii yote itakuwa implemented. Sasa my brother, kazi kwako upush, kwa sababu mimi sitaki stress ya Mama Zawadi na hii msichana ingine hapo hapa hivi. Hao watu wanipatie nilale, na mimi niko na watu Narok natakiwa kufanyia kazi pia. Unaona hiyo umesema one government approach. Hata mimi naweka Kenya one Kenya approach. Unasikia? Now, haya maliza kenye ulikuwa unasema uende uketi.
Haya, haya, haya. Oljorai oye! Oljorai oye! Sasa niwaulize, nyinyi ndio mmetuma Senator Ledama Olekina atuweke pressure namna hii, ahakikishe maneno ya stima tumefanya, ahakikishe ya kwamba maneno ya hii barabara tumemaliza, ahakikishe ya kwamba hizi sublocation na location ambazo rais alisema zitakuwa operationalized, mumetuma yeye zikuwe operationalized. Mumetuma yeye atuwekee pressure kwa sababu ya maneno ya hospitali na kwa sababu ya maneno ya education shule na maneno ya maji. Hiyo yote ni
NTV.